Yes, mambo vipi?
Safi, kwema kiongozi.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, kawaida yetu hiyo, tumerudi.
Uwanja mpya Prince Dube anauzindua mechi yake ya kwanza ya ligi kuu akiwa KMC, anazindua kwenye uwanja wa KMC. Mmekionaje kiwango chake?
Kiwango chake kiukweli, kama ni maombi basi amerudi, maombi yake yule mchungaji amefanikiwa. Kiukweli karudi kwa hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Ni tumeenda kushuhudia hat-trick ya kwanza katika uwanja mpya, mchezaji mpya katika timu ya Yanga. Na nadhani ndio msimu wake wa kwanza huu, na tunaenda kushuhudia hat-trick ya kwanza katika NBC. Ni kiwango kizuri tumekiona, ameonyesha performance nzuri. Wanachama na mashabiki wote wa Yanga tumefurahia hiyo.
Mlikuwa mnatamani kumuona Dube akifunga, matokeo yake kafunga. Sasa hivi mnamuona Dube akienda kuwa mfungaji bora ligi kuu.
Uwezo huo upo kwa sababu mechi mbili kwa goli 4. Unaweza kusema hivyo kwa sababu mechi zote alizocheza kapata goli moja. Mechi ya kubwa ya jana kapata goli 3. Zimeenda kuwa 4. Na wengi kwenye ligi kuu wana magoli matano matano, manne matano manne, na ndio walio wengi. Kwa hiyo tunashuhudia kwenda Dodoma kuona mengi zaidi. Akapita wale wote, pengine akawa yeye pale juu katika kuongoza ufungaji bora wa NBC.
Kibwana Shomari anarudi kwenye mechi akiwa bora kabisa, anaonesha kiwango cha hali ya juu, kama sio mchezaji aliokaa kwa benchi muda mrefu. Mlimmisi sana,
Na kwetu tulimisi, na sio kiwango bora tu, hadi kwa assist jana. Ka assist goli la tatu kama Rushelele akakandamiza ndosi moja kwa moja, Mpumelelo Dube anamuita. Sio kiwango bora tu, ni bado bora zaidi yeye Kibwana Shomari. Ni mtu tunayemtumainia.
natamani kumuona akiwa kikosini mara kwa mara.
Ni kwa sababu ni kazi yake, hatutegemei kumkosa. Ni ajira yake ile. Tunategemea kumuona mara kwa mara na tunapenda uwepo wake katika kiwanja.
Namba 1 Kibwana Shomari, namba hiyo hiyo anacheza Patrick Israeli, namba hiyo hiyo anacheza Shadrack Isaka Boka na Nixon Kibabage, wachezaji wanne ndani ya namba 1.
Katika familia lazima kuna kuwa na baba. Baba ataendelea kuwepo na vijana wake wataendelea kuwepo.
Kwa hiyo baba ni nani?
Chadrack Boka ataendelea kuwepo kama baba na vijana wake watakuwepo kama wao. Japo kawakuta kina Kibwana Shomari. Lakini yeye performance yake inawatengeneza vijana kuonekana kwa bora zaidi. Wanapata tamaa wale vijana kupitia yeye Chadrack Boka kwa kiwango chake, na wenyewe wanatamani kwa zaidi ya yeye.
Timu yenu inaonekana inapomkosa Khalid Aucho kuna vitu vingi sana inakuwa inamisi. Uwepo wa Khalid Aucho jana kurudi dimbani, inaonekana timu anaiprotect vizuri, timu inacheza vizuri. Natamani mkipata mbadala wa Khalid Aucho hapa katikati, mfano kama kunahusishwa kumuhitaji kwa mkopo Kevin Nashon, ili anapokosekana Khalid Aucho acheze Kevin Nashon.
Ya, hilo linawezekana kwa sababu Khalid Aucho hata anapokuwepo hata simu zinapigwa. Unamwona Mudathir anapanda pale mbele mara kwa mara. Hata wale wakati pale wanapanda mbele, lakini Aucho anapokosekana kina muda wote wanabaki pale kati. Kule mbele tunakosa mipira mirefu ile. Kwa hiyo tunapenda kupata mtu kama Aucho pia. Tukiwa naye kama Aucho, nadhani timu hata tukimkosa Aucho akiwepo mbadala kama Aucho, timu itakuwa vizuri zaidi vile vile.
Hamumuhitaji Adolf Mtasigwa ili aje kuwa replacement sahihi pale kati kwa namba ya Khalid Aucho?
Kama atahitajika na kocha au na uongozi kwa kukava hilo pengo lake, sisi tutamuomba afike.
Natamani kumuona Feitoto akivaa uzi wa Mwananchi tena kwa mara ya pili.
Faisali pale nyumbani. Hilo tulizungumzia sana pale nyumbani Faisali.
Anahusishwa na mnyama lakini
Muda wote kuhusishwa na mnyama sio jana wala leo kuhusu Faisali. Hilo lipo miaka mingi, siku zote.
Huoni kama anatembea kama ngasa sasa?
Kuzurura kwake, lakini mwenyewe katika ridhaa yake anaona sehemu sahihi ni wapi kwa sasa.
Sehemu sahihi kwa kesi anaona Simba.
Yeye Simba atakiona sehemu sahihi, lakini yeye ni ya mdomo, lakini nafsi yake bado inahitajika kwa Jangwani. Yeye Faisali ya.
Lakini hamutamani kumuona kabisa akienda kucheza Simba, au mnatamani kumuona hata pale Unyamani?
Sisi hatuwezi kusema kwamba mchezaji hatumtamani kwenda sehemu fulani, yeye ndio mwenye maamuzi sahihi. Unaona, anaweza kusema nataka niende Namungo, natamani kwenda Pamba, natamani kwenda KMC. Hilo sisi hatuwezi kulizungumzia, ila yeye atakapokuja atapokelewa kama mchezaji kama wengine walivyokuja.
Yeah?
Atakapohitaji kuja Yanga atapokelewa kama mchezaji wengine walivyokuja.
Kuna kitu golikipa wenu amekifanya jana, mashabiki wengi sana kimewaumiza, ni kimewakata. Wewe miongoni mwao kilikukata?
Hicho kipo katika michezo. Hata ukizungumzia mchezo uliopita kuna wengine walimlaumu kwa kipa wao, kwani kadaka mpira wa nje kamrudishia mchungaji pale. Mchungaji kapresi mwenzao tena kamalizia goli. Hivyo hiyo michezo ipo. Hata forward wako kujifunga kawaida, anamfunga kabisa kipa wake. Kwa hiyo hapo haliwezi kutoa mchezoni, kwa sababu mechi iliyopita alicheza Mazembe kadaka vizuri, japo aliingia kipindi cha pili. Tumeshuhudia.
Wakali wa Mzinga, kutoka mechi ya kesho mnasafiri kuelekea Dodoma. Kutoka mechi ya kesho kutwa mtasafiri kuelekea Dodoma, na nyinyi miongoni mwao mnaelekea Dodoma.
Wakali wa Mzinga hawana jambo dogo. Sio Dodoma tu, wakali wa Mzinga ni popote ilipo Yanga, basi amini wakali wa Mzinga wapo. Na tunawakilisha vizuri. Hii nembo au hii logo au hili tawi alijaja hapa tuishie Chamazi, sijui KMC, sijui Taifa, bado hatujafikia huko. Sisi lengo letu, tawi letu kwenda nje ya mikoa ya Dar es Salaam.
Popote ilipo Yanga,
na sisi tupo wakali wa Mzinga, starehe gharama, Kongowe hapa mjini Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante kiongozi.